Iko Nini.
Iko Nini, Iko Nini, Iko Nini, nimesahau ile ya TZ.
Usijali, usijali. Sasa hizi uko fully Kenyan, unafaa tu kukubali.
Eh, yeah, by the way, nimejaribu kujua ingiani, nitakuwa tu nachoma bure.
Alafu kwanza leo lazima tubonge juu ya country yako, lakini kama kawaida tuko episode 19,
Episode 19.
eh? So hii ni ile tumefika ile level ya karasa kanaanza kuprotrude. I'm guessing si ni dem, hisho ni dem. So tuko episode 19, tuanze na mashoutouts.
Yeah.
Kuna Bivon Onyango, ye ni new fan.
Mm.
Alafu kuna Ras Kata, kuna Sam the One, alafu kuna Msiko States anajiita Gadhuma Mungai. Gadhuma alikuwa anatuambia Rolls Royce unaweza ipata tu kwa madealerships kadhaa za States.
Mm. Mm.
Alafu kuna msee anaitwa Supreme Grim, waga masema ndae sana Supreme Grim.
Yeah, shout out to yeah.
So kama unatafuta gari huko nje jo, tuulize jo, tutakwambia. Kuna msee anaitwa Supreme Grim.
Yeah.
Alafu pia kuna DJ Ban.
Oh, DJ Ban pia ni mtu wa Mandai. Ukaa unataka Mandai, hala at him.
Sasa sijui inakaa maybe leo tubonge juu ya Mandai ama tuamue tu digress tu tuende kwa Mandai.
Leo, yeah, tuamue
So that will be like
hivo. Siji last week tulikuwa tunaongea juu ya Mandai anyway, so
so leo maybe tunaweza get into a little bit some details hivi tuone juu iko nini.
details, yeah. Iko nene.
Lakini tukianza hii show wacha tubonge juu ya vitu kadhaa zile zimehappen weekend. Kulikuwa na the In the Beginning battle ile ilihappen weekend, na kitu interesting sana nasikia Dem ndiye alishinda jo.
Mm. Yeah.
Huyo Dem tuna need kumuinterview at some point.
Si ndio?
Kwa hiyo ni interesting. Naweza taka sana.
Hiyo ni kali. Mm.
Alafu this time tulikuwa na mashughuli zetu, alafu mimi najua sleeping pattern yangu waga mbaya, cause nilikuwa nataka sana kwenda kwa hiyo show.
Mm. Yeah.
Alafu I think the next one tunafaa kuishia na wewe. Tufanye kaiko nini hapo kwa hiyo.
Ka iko nini
Alafu kwanza hii weekend si ni hivyo, eh? Hii weekend kunaendaje?
hii weekend inakaa tutakuwa Lavalate. Tutakuwa Lavalate, hii Saturday inakaa 31st.
Ni saa tu, si ndio? So saa 2 31st, tutakuwa hiyo place Zack na naijua je? Ise?
Lavalate iko tu opposite State House hapo hivyo. Tutakuwa na msee wetu anaitwa Middle East.
Tutakuwa Middle East aliduigi mix moja kali sana ya Kenyan Underground, unajua.
Yeah.
So tutakuwa hapo. So tokea, come through, come through yani.
Our first episode outside the studio, yeah.
Outside the studio. So itatunai sana. So but in the next battle ya nini pia tunataka tutokee, si ndio?
Mbaya sana.
Kwa ilikuwa poa sana.
Yeah.
Kulikuwa na performances kibao.
Ilikuwa kali kibao, cheki ma clips mpaka Omolo mwenyewe alikuwa huko.
Umecheki ma clips? Omolo alikuwa hapo, alikuwa kwanza off the dome.
Yeah.
Nini pia alikuwa UFO, Ojiji na Eli Sketch, Wakadinali.
UFO, Ojiji, Eli Sketch, Wakadinali, then niliona nani mwingine? I think the rest ilikuwa ni DJ akicheza mangoma za kina Abbas. Nilikuwa naona wase wana kwa session kali sana, yeah.
Hiyo ilikuwa inakaa ilikuwa session poa sana. Mi sasa shidangu, Zaka najuaga. Shidangu mika usiku. Kitu yote happen saa 10 asubuhi itanipata nikiwa awake.
Yeah.
Daytime nime doze mbaya. So hiyo ni kitu hata ndio na try kuimagine vile na need kupush clock yangu for Friday ndio niweze kuamka saa 2 asubuhi, because hiyo ndio waga shida yangu yani.
Ah, asubuhi, yeah. Mm.
Hii daytime waga nimelala. Yani mpaka mucheka sana vile unaonaga wasee bado wanasema like do not sleep during the days, you do not do what. Mtu wangu, it's 20, it's what, 2021. Tuna work kwa nyumba, mchana tunalala na tuko poa, sisi wezi sijui nini.
Tunalala, tuko sisi
Ile siku raya zitaka mkunotice history ya advice watu walikuwa wanapatiwa. Unajua mu sijai kuambia sipendagi ma motivational speaker au nikatsia.
Yeah.
Ona kwa na the same views.
See, I don't even watch any of them.
Cause Kenya naonaga raya, alafu unajua kitu nikatsia na Kenya ni raya zinafikiriaga ziko rich and they're just getting by.
They
Nani Blueprint alisemaga hivyo, niggas say they're rich when they're just getting by.
Mm. Mm.
And this is no disrespect to anyone, but this is my personal opinion. If you rely on someone else to sign your paycheck, don't be here judging people who are struggling, telling them how they are not trying hard enough.
Mm.
You are lucky to get a job.
Mm.
In this country, kuna very high unemployment.
Yeah.
If you're lucky to get a job, you're lucky to get a job. Don't be here, unapata a monthly check, uko hapo una disrespect.
Yeah.
Umeona watu wana disrespect you.
Was
You're not trying hard enough. Why did you give up? Motherfucker, you are lucky. Unajua hiyo shit sijui kaa una get hiyo nini. Because mwaga waga inanikatia sana.
And I get your point. Yeah.
You're not Bill Gates, you're not Elon Musk, you're not an industrialist fulani tulianzisha kitu from scratch.
Yeah. Yeah.
You got lucky, you got a job.
Yeah.
There's nothing wrong with getting a job, but there comes an element of luck.
Don't disrespect. Yeah.
I was lucky to work on radio.
I'm not special. Siwezi kuwa hapa naambia msee kuna dream ya kuwork radio, you don't try hard enough. No, I was lucky.
Yeah, because the opportunities are very limited.
Yes.
So na tuko karibu watu sijui thao. Unacheki.
Alafu uko hapa kuzumio kitu nikatia sana.
Oh,
Muonaga hizo ma motivational speakers zinakuwa kwa wingi, alafu zitasema ati we una nini, una give up, una nini. Kuna vitu zinakamigi na luck.
yeah.
Kuna hii ngoma ilikuwaga ya unakumbuka huyu msee wa Linkin Park, kunaitwa nani, Fort Minor, walikuwa na ngoma fulani akina Shinoda.
Shinoda, kina Shinoda.
Unakumbuka ile ngoma sijui je something about luck?
Yeah. Oh, 90%.
Yeah. Yes, unakumbuka?
Yeah.
Kuzio ni kitu moja ile si ukataga kubelieve. There is a form of luck in life. Not everything is hard work. Hard work plays a role, but pia kuna zile parts zile luck who play, especially ikikame to employment.
Yeah. Will play a part.
Luck plays a role, especially in a country like Kenya full of corruption. It's not the best candidate that always gets the job. Why we thought a third world country? It's because it's not the best candidates running the country.
Yeah.
It's people who are lucky running the country.
Yeah.
Unajua. So yo semaga this is 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5% pleasure, 50% pain, and 100% reason to remember the name. So history ya 10% luck, like there's always a luck element. And I really get pissed off watu, especially wakijudge watu in a third world country where people are struggling and what you are there judging that they are not trying hard enough.
Yeah.
Juu ya hiyo kitu nikatia sana.
Yeah.
Najua nime digress, we are not supposed to talk about that, but it's one of the things I had to talk about because I saw like one of such motherfuckers like leo ikiambia watu some bullshit like makes no sense in 2021.
Yeah. Serious.
I was like, okay.
Yeah, 2021, kuna call fulani anyway, maybe let me
Yeah, because hata kuna hii element ya work smart, not work hard.
no, yeah.
We know motherfuckers who work like 2 hours a day.
Yeah.
Like 90% of their life is a holiday. Alafu hii ni kitu watu wajuage, financial freedom. So vile Jay-Z sema financial freedom my only hope. Zach, financial freedom kwako ni nini? Earning a million per month, but you have to go to work every day.
Every day.
Ama earning, let's say, 300 G's and you can be scratching your nuts in Garissa today, scratching your nuts in Dar es Salaam tomorrow, waking up anytime.
That's the best. That's the best.
Yes, that's financial freedom.
Yeah.
So tuna nini, tuna su get vitu twisted sana.
Yeah.
Najua.
Yeah.
So all tunasema ni if you're successful, good for you. Just don't judge the people who are not as successful as you.
As you are, yeah.
Yeah, that's all we are saying, because hiyo kitu nikatia sana. Nikiona watu wakitry kuput like we don't try hard enough. Africans are here struggling. Africans are hard workers. The African woman is the most hardworking woman in the world, according to Mimi.
Yeah.
Is she the most successful?
By far. Nope.
Yeah, so let's not do that, man. Like, tume digress. Kwanza, on a happy note, I think wacha tudungie one of our sponsors. Sponsor wa show ya leo ni Martin Omedo. So Martin Omedo, Martin Omedo wa pesa.
Omedo.
Yani Martin ametuongeza dojo. So wacha tuanze na hiyo because tumekaa rough kiasi.
Yeah.
Kama ni motivational speaker, just don't motivate me. I don't need any motivation. Life is motivating enough. So that's why nimedigress kidogo. So wacha tuone kama tutaweza kupata Martin.
Yeah.
Alafu after Martin tabonga je ngoma jo Warena.
Hello.
Hey.
Martin, ni aje, ni aje?
Hey, sawa.
Ah, poa poa. Wewe ni mtu wetu sana jo. So unajua tunaambia watu show ya leo imekuwa sponsored na Martin Omedo. Juu Martin Omedo.
Shukran.
Yani every time ile tunafikiria Martin ametosheka, Martin ana medo tena yani.
Wewe nitaendelea kumedo.
Yeah, tunashukuru. So tumeamua at least tukupigia, at least tukushout out, unajua.
Shukran. Nashukuru, nashukuru man.
Alafu nini, show nini kupamba kwa show, nini kukatia, unaweza tupatia pia opinion zako. Unajua si waga tu hapa
Yeah.
No, generally unajua kuwatch inakuanga like having a boy chat, man.
tunajinice kwa couch.
Yani ile vile mnakanga mtaani and then mnapiga story. Best thing you want and yani is just like a story, one thing you even don't know what is coming next.
Yeah.
Nothing is scripted.
Yeah.
Although maybe from your end it might be scripted, but no, me nikiwatch ni kama tu na story na my boys.
Yeah.
So I think that to me is the unique thing, and that's what I love most.
Oh.
Zizi, funny enough haikuwagi scripted. Ukisikia hapa tunabonga juu ya kushave assholes ni haikuwagi scripted yani.
Ungekuwa tumescript kushave asshole yenyewe hata si yenyewe tungejijaji.
Ile tunabonga story, then hii story ina inspire another story, tuna digress, unajua. Suanzaga show hivyo, tuna digress, tunaenda place ingine,
Exactly.
Yeah.
alafu unajua it's all about that. Lakini tunashukuru sana yani, tunajua. Na tuna
Shukran, shukran.
hope yani mambo itaendelea kukuendea vipoa, sawa?
Of course, it will.
Alafu kuna story tunataka kupigia hapo kando kiasi. Kuna post fulani niliona ya
Yeah.
Uh-huh.
fundi fulani anatengeza vitu mzuri sana.
Yeah, niliona mpaka mimi.
Ah, Dagi.
Huyo msee itabidi tumshout out vibaya sana.
Yeah, jo mwambie.
Zile vitu ni kali.
Yeah, ni wetu Dagi, but exactly alikuwa DJ. Then corona ikampenda.
Wacha.
Oh.
Oh.
Mpaka kachukua mbao.
Then akatumia talanta zake, so siku hizi kanatengeneza hizo vitu za mbao.
Nice, nice. Hey, that's dope.
Oh.
Yeah.
Lakini huyu ni DJ hatari sana. Juu kama wewe ni DJ tayari, today tumekunoki. Alafu sasa unatuonyesha uko na skill mpaka ya kutengeneza kitanda. Hiyo ni next level.
Ako na skill za kutengeneza kiwanja. Hiyo ni kiwanja ya mchezo.
Yeah. Aweza tengeneza design nyingine hizo. Mpaka na si ndio jo.
Hiyo ni little combination.
Anaweza tengeneza mpaka naambia dem saa ile wakati tuna do story kichwa itakuwa hapa, miguu itakuwa hapa. Ndio miguu isichoke itakuwa hapa. Mshout out lakini tunashukuru. Wazi wazi.
Like, shukran, man, shukran.
Wazi, poa basi.
Ah, thanks, man.
Haya.
Yeah, so ilikuwa Martin Omedo ndiye ame sponsor show ya leo. Alafu wacha tubonge juu ya vitu zimehappen weekend. So tumebonga juu ya in the beginning battle.
Yeah.
Shout out to Kenyan Smack, of course, Victor the Wise Guy, Ondu Street Lawyer, Ojiji alikuwa judge hapo, alafu Kafu, the tall midget, si ndio?
That's what's up. Kafu, yeah. Yeah.
So shout out to hao wote, na shout out pia to of course Omolo ako na si lazima angetokea hapo, alitokea strictly for the love.
Yeah.
So lazima tu shout out for that. Alafu sasa tukistick na Omolo, kuna hii collab wamedu hii weekend imepita, yeye na wanasema anaitwa Mbogi Genje.
Mbogi Genje.
Alafu niliandika post kwa Facebook nikasema, to me this is the most original group. And the reason why nilisema hivyo, think about Mbogi Genje and you'll think about groups like Bone Thugs and Harmony, and also think about groups like Wu-Tang Clan doing something that's never been done before.
Yeah.
Because I feel like watu wengi, ikikame to art, people like copying what has already worked.
Yeah.
So try and imagine like three motherfuckers are like, fuck this, we're going to come up with our own style.
Yeah. Yeah.
We don't give a fuck if you understand.
Yeah.
Catch up or leave the fucking station.
Or leave the station, yeah.
Yeah, so unajua me the first time nikisikia hii shit I was like, what the fuck man, I can't understand these motherfuckers. But after hii ngoma, I think it took, kuna kuanga na hiyo element ya that nigga Omolo, like will make you want to listen to something.
Yeah. Yeah. Yeah.
So after kunini, I was like, now I need to listen. Let me not be that old nigga. I know I'm an old nigga, but I don't be old.
Yeah.
And to me right now, they're like one of my favorite groups.
Oh.
Because nimeanza ku appreciate the fact that they're just different. And I love that.
Yeah. Yeah. So, to me it was like nangojea ile time aka kamsee upenda kujieka kwa business za watu. Uitwa nani?
Ezekiel.
Ezekiel.
Yeah.
Nilikuwa nataka asikize hiyo ngoma aone kama anaweza.
Atakuwa amechoka.
Vile atachoka, kwa sababu hakuna kitu ataelewa hapo hivyo.
Joka, mi unajua nimeisikiza, unajua kitu unibamba mi kitu hiki ni jazz, muisikiza mara mob sana. So I think the last time nilicheck hiyo kitu yao ilikuwa na like 200,000 views.
Yeah.
Out of hizo 200, 20 ni zangu. Hiyo ngoma nimeichapa rotation yani. Yani mpaka nimeanza kuunderstand vitu. Unajua kuna zile vitu na notice, hii kuzeeka yangu ndio ilikuwa nafanya nafikiria, so nachiki mwisho imekuwa shomwi, klabu imekuwa bukla, yani nimeanza ku notice, okay, this is what it's.
Oh.
So now I'm understanding pole pole.
Oh. Okay.
Alafu yani
So maybe pia mi nitajaribu because mi nilijaribu.
yeah.
So I played it with the same way, nani naitwaje, Questlove husema Black Thought huwaga an element of an instrument kwa the roots.
Yeah. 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 Yeah.
So you don't even have to understand what he's saying.
Yeah.
In a blend to kama part of the instruments.
Yeah. Yeah.
So that's the same way I was taking them. Mi nilikuwa na blend in kama part of the instrument.
Yeah. Hey, 'cause those motherfuckers are dope, yeah.
Walikuwa wanaflow na hiyo beat vibaya, yani ilikuwa inaingiana.
Yeah. Yani hiyo ni kitu pia ile ni jazz. Unajua hiyo shit ndio nga tuki criticize Nasty C.
Yeah.
Style ya Omolo na style ya C.
Si the same, but that shit worked and it was perfect, unajua.
See the same, yeah. It worked, yeah. Yeah.
So that's like my favorite song saizi ya Kenya ni Warena. Alafu favorite song yangu ya majuu ni kamse fulani kanaitwa La Russell, inaitwa Hidden Animosity. I think nilikuchezea hiyo ngoma ile kale kamse kati Hidden Animosity.
Yeah.
Kuna kitu moja alisema dope sana, sijui kama nitakumbuka hiyo lyric, kwani siku hizi nitakuwa nikiconsult tu chap chap yani, but ni basically about like what do you owe your friends?
Yeah.
Like if you become successful, what do you owe your friends?
Ah.
Personally, I believe you owe your friends something, like different type of friends, you understand?
Yeah.
Like if I was to become a billionaire, I owe you something. I see what ama what, but so mse usemaga like you are on the road to success, but you did not stop for me. So yuko mad kabisa. So na hii ngoma imeduiwa from the perspective ya kaplayer hater. Kaplayer hater kanaangalia best yake ameblow up amenini.
Ah.
So kuna hiyo element ile sasa tasema like no one owes you anything, which also comes to motivational speakers will be like no one owes you anything, which I understand.
Ah.
But humanity, as a human, if you can like grow with your friends, not they don't have to reach your level, kuna level ingine like it's for the special, but you have to help each other out.
Yeah. Yeah. Kuna level, yeah.
Like usikuwe ule mse you're a billionaire na kuna best yako iko Githare, mse ulikuwa unaita your friend, una understand?
Yeah.
So I think there's that element of whatever. So kamse kanaitwa La Russell, nimetry kutafuta hizo lyrics zake, nafikiri sizioni hapa, but kwa ukiwatch video yake yenyewe on YouTube kuna kuwagana wameweka lyrics, so kuna kuwagana hiyo element ya on the road for success but you didn't stop for me, najua alafu ati hidden animosity will have a nigga run up in your property like what the fuck you got for me, najua.
Oh, okay. Oh, me. Oh, okay.
Najua, so amejam yani uliniachaje nyuma, unajua. So nilifind ikiwa like a very good song, and umse rhyme pattern yake ni simple, and that comes to ile shit kwa tunasema juu ya nini, atarhymisha better na letter, some bullshit like that, but the song itself is super dope.
Yeah.
So those are like my two favorite tracks saizi, Warena na Hidden Animosity. Yeah, we two favorite tracks zako saizi
Hakuna kitu nimesikiza ile serious vile.
umesikiza serious?
So far I'm still bumping ile ngoma nilikuwa na kushow ya Benny the Butcher featuring Black Thought inaitwa Crowns for Kings. Ile burungo ya Tech ina feature, bado ina feature Conway, Tech and the Machine.
Yeah. Oh, na need kusikiza hiyo ngoma kwanza, because I think niko na hiyo album na sijai nini.
Yeah, and the Tech and the Machine. Yeah, so hizo ndio nimekuwa nikisikiza a lot.
Yeah.
Mara mingi nikiwa kwa house siku hizi, hizo ngoma mi huziplay could drown out like a lot of the noise that is going around.
Yeah.
So kama niko na kitu yote nafanya kwa hao, alafu nisikie kuna kelele kiasi, nawakisha tu nini
Yeah. Oh, okay, yeah, that makes sense.
nawakisha tu ka playlist hapo hivyo. Niko na playlist yangu iko na ngoma mpaka za kina Kitu Sewer, so hiyo ndio ina run tu.
Yeah. Mi lakini saa shida yangu waga ile nikiobsess na kitu naisikiza gani mara kaa, so niko sure hii wiki wangu nzima itakuwa ni Warena na Hidden Animosity, alafu at some point nitaenda nirukie something different.
Ah, yeah, Warena nitasikia. By the way, za kina Warena ziko pia nini, Spotify ama ni YouTube peke yake?
Funny enough, nimekuwa nikiwatch tu YouTube, but I think wanafaa kwa wako Spotify, 'cause
YouTube, eh? Wako Spotify 'cause YouTube sikuona kama wako monetized.
yeah.
I think yeah.
Azi wako monetized, wako monetized, eh.
Ah, okay.
Yeah, 146,000 subscribers. Hata kwa ni mafala wagani hii dunia zi wako nini, ni vile matime YouTube unapataga unacheza kitu alafu ad haitokei, lakini time guaranteed ad kutokea, especially if you're supporting an artist, weka VPN.
Ah, yeah. Yeah.
Ukiweka VPN ya States, lazima ad za States zitacheza.
Itacheza, okay.
Alafu ad ya States unajua inakuwaga na do kushinda ad ya Kenya.
More, yeah, more money. Those are cheat codes, by the way. We're not supposed to tell you, but yeah.
Yeah. Like if you really support an artist, just be putting a VPN, go to any country, especially States, guaranteed ad itacheza as long as account iko monetized.
UK,
Alafu unaweza chagua UK, akina Belgium, so watch mpaka ma ad zingine funny funny tu yani.
K, Germany. Yeah, kuna zingine wazicheza.
Just to support our artist. So kuna pata msee iko pale amebambika tu, muskiz wa Germany. Kumbe ni mimi tu niko hapa na ka VPN kangu. Ile, lakini as long as ana make dough, unajua, na appreciate.
Yeah, it's all good, yeah.
So wacha tuvuke boda, TZ.
Yeah.
Samia, anaitwa Samia Suluhu ameanza kuni break heart sana.
Watu wangu wanachoma Suluhu. Same, same. Yeah.
Lakini apart from yeye kuni break heart, hii inaonyesha reason tulikuwaga against Magufuli. Magufuli according to mimi aliharibu TZ to a certain level that taking back Tanzania to what it was is going to be a very big problem.
Yeah.
And the reason tunabonga juu ya hii story ni juu kuna msee wa opposition wa TZ anaitwa Freeman Mbowe. Saizi yuko jela ndani. Okay, by the time tuna record hii podcast alikuwa jela.
Alikuwa jela.
Alafu wanasema ati yuko jela on terrorism.
Terrorism charges. You know, once you use that word terrorism, you know hakuna story mingi.
Yes. Yeah, alafu
Hiyo jina huwekwa ndio ku cut out a lot of the bullshit, like the lawyers, nini nini, story ka hizo, yeah.
yes. Alafu unajua story yote ilianza kwa nini?
Yeah.
Alisema alikuwa anafaa kuhold a press conference wakibonga juu ya the new constitution, wana push for the new constitution. Kwa zile rasa inaitwa Magufuli vile iliingiaga into power ilisema hakuna story za discussion ya new constitution. Alisema country iko sawa vile iko. Na huyu msee alikuwa na plan kurule forever, unakumbuka?
Yeah, that was his plan.
Hapo ndio kitu death waga equalizer.
Yeah, equalizer.
Hey, death ilikaa msee aka disappear, but alikuwa na plan kurule forever.
Yeah.
Nakumbuka kwa parliament wasa walikuwa like hakuna haja, tunajua unataka kuretire lakini hautaretire. Utaretire kwa nguvu kwa nini? Tumesema lazima ukae. Unajua ma sycophants. Death ilikaa miko kuja.
Yeah.
Raia ikarushwa nje. So since ilikuwa imeleta that one party mentality. Sasa Suluhu, one thing watu wajui ni huyu mother amekuwa president by accident. Hakuwa anafaa kuwa president.
Yeah.
So I think as much as ana run country, is she really running that country? Me, I think like
I think kuna maproxies. No, yeah, kuna power ziko tu mahali zina, cause
hiyo machinery ya TZ ni powerful sana.
ni powerful sana, yeah. Alafu unajua ukishaanza kuinvolve the, what you call it, law enforcement, army, vitu kaa hizo.
Yeah.
Ah,
So hiyo ndio kitu disappointing saizi na happen TZ ya Freeman Mbowe, because like coincidence, nataka kuniambia ati an opposition leader in a country that does not love opposition and then is involved in terrorism, as in really?
it's, yeah. I don't, and terrorism, how?
At least hata mngesema alikuwa involved in bestiality, ati kuna kuku kwa walipata kuku kwake imepasuliwa rasa akasema this was for sexual pleasure. At least say something reasonable. Huh?
Yeah, terrorism, come on.
Terrorism, come on.
Seriously?
Unajua ama wangesema pedophilia. Tell us something.
Anything, anything but terrorism.
Yeah. Set up na dem. Kuna raya hapa Kenya presidential candidate ilikuwa set up.
Alikuwa set up.
Haikuwa set up, dem alicheza roho safi.
Yeah.
Set up.
Yeah.
TZ kuna tudem twingi tuko tu baikoko, na, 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 baikoko, baikoko anga kutwist twist na kushake rasa. Angalia mchotee, mwambie ni aje. Peleka hii raya kwa hoteli, mchezee baikoko, chukue video.
Chezee baikoko.
Ile time iko uchi chukua video alafu do something, don't claim terrorism, man.
Yeah, that was some bullshit.
TZ hapo mmetu disappoint sana as in.
Disappoint sana. I was very happy, but na najua kuna tu watu wa TZ, kuna kimse fulani kia TZ ki artist ki underground kilikuja kwa wall yangu kikaongea ujinga, alafu I was getting ready to bomb, kakani block because I was going to go medieval on his punk ass.
Yeah. Yeah.
Ungejua kuna tofauti ya Waswahili na watu wa huku Kenya. Huku hatuchezangi hiyo ujinga. I swear.
Alikuwa ameleta ile Swahili. Lakini unajua TZ inakuwa country interesting sana. Sijui sijai kuambia kuna time nilikuwa na do biashara fulani na like some foreigners. So kulikuwa na demu wa TZ moja, alafu kulikuwa na two South Africans, alafu a bunch of Kenyans. So when it was time to do the work, I did the motherfucking work.
Yeah.
Unajua, 'cause unajuaga sisi.
Yeah.
Like sisi tukiamuaga kudo something.
Cut from, there's not enough material for the cloth we are cut from.
Yeah.
We are different.
Like mimi nakuaga two ways, either I'm doing it or I'm not doing it.
I'm not doing it. Yeah, it's simple as that.
Hakunaga ati kudo half-hearted. If I go in, I go in. So nimedo all the job. Time ya kuget paid imefika. Mi nikaeka hours zangu. This is what I put in, whatever, this is what I'm getting paid. Akadem kashaanza. Jinga wewe. Alafu kitu ilinibamba, kadem ka TZ. Kaliniita msenge baridi. Mpaka leo mushindaga msenge baridi ni nini? Msenge moto, sasa sijui. Wewe unajua, wewe ndio unaweza niambia.
I have no idea. Hapo kwa comments niko sure kuna Waswahili kadhaa hapo hivyo wanajua.
Si ndio? Alafu inafaa kuuliza pia nani?
Watuambie hii inamaanisha nini.
Ambrose wa Mandugu Diji, kwa sababu wa TZ. Ananiambia msenge baridi ni nini?
Oh. Yeah.
Kwa karibu niambia mimi ni msenge moto. Ewe dem alinitoleaga hizo je. Sasa ndio, hiyo ndio experience yangu ya TZ.
That is it.
Unajua, haka dem.
Oh. Yeah.
Lakini kali find out nini? Unajua, na hiyo ni kitu moja I guess madem wengine wa realize. The older the guy, the harder it is to manipulate them with pussy.
Yeah.
Like as a young man, like as at 19 years old, If I was given an assignment with a girl, she didn't need to do shit.
Yeah.
I could take all the heat because she has pussy and I hope she can give me pussy, whatever, whatever.
Yeah.
Like at my age, alafu by the time kananiambia hivi nishaanzisha familia, niko settled, I don't think about new pussy, as in I've moved on.
Yeah. Yeah.
Alafu natry kuniintimidate juu uko na pussy. I was like, fuck you. You're not getting paid. I'm getting paid for the work I did.
Yeah.
Senge baridi wewe. I think aliniambia tuna mboro ndogo na kajaiona. Niko like what the fuck? Kalitoa zingine zake lakini hakutumia hiyo jina. Alitumia nini? Kuna kitu alitumia.
Yeah.
Sijui what. Yani alitumia Kiswahili ingine. Lakini msenge baridi ndio ili stand out. Because nilishindwa like temperature imeingilia. Hiyo ndio kitu nilishindwa. But kaliongea mavi mpaka kaniambia mtoi wangu si mtoi wangu. Yaani alitoa zile zao za coast zile. Sasa all of a sudden ukiniambia mtoi wangu si mtoi wangu nafaa kuwa yenyewe si mtoi wangu. Kuna matusi zingine hazijai nimekia sense, unajua. So hiyo ndio experience nilipitia. Nilipitia TZ yani.
Oh.
Alafu tukamkwa drama ya Kenya.
Yeah.
Majuzi kuna raya mbili zimekosana kwa barabara. Raya moja ikatokea na rungu.
Narungu.
Alai na Apoko.
Eh.
Hiyo story unaionaje?
Okay, mi sina opinion yoyote. Mi nilikuwa tu na enjoy kuona watu waki wewe unanipigia nini, mwingine yuko juu ya gari.
Da.
I'm like, what is going on over here?
Lakini wewe ushaifikiria kutembea na weapons kwa gari? Because mimi sinaga weapons yote.
Kwa same ya sijai fikiria kuweka weapon ndani ya gari. Which, na mavitu eh.
Because muonaga ninja zinakuwaga na weapons. Unaonaga ninja imekosana, imekosana na mzee wa ma3 imetoa nyahunyo kwa gari. Niko like, nigga, what the fuck? What sort of driving are you involved? Unacheki?
Juzi ndo niliona wase wengine pia wakiargue hapa hivi.
Yeah.
So msee akona kisu ndefu ameweka kwa boot.
Mm. Yeah.
So wase wa bodaboda na msho.
Mm.
So by the time umetoka umeenda kwa boot kutoa hiyo kisu, si ushachapwa.
Yeah. Yeah, ushacha.
Si uweke karibu. Yaani wanamuadvise aiweke mahali anaweza inua speed.
Eh.
So I don't know, yeah.
Oh. Kazira ingine jo ilitokea na fimbo ingine hata Moi angekuwa proud. Ulicheki jo. Ilitokea na kafimbo. Lakini sasa Apoko ni ka drama queen. Wacha tukue honest.
Yeah.
Umecheki mpaka hata kuna picha. Unaona Apoko kalikuwa kana bleed hii side.
Alikuwa na bleed hii side hapa hivi.
Bandage iliwekwa side gani?
Bandage ikaekwa hapa.
Z, opposite side. Apoko ni drama queen mbaya jo. Yaani, sijui, wacha nitry kutafuta hiyo nini.
Juu unless nini position za nini zimechangiwa a couple of times. 'Cause mi nikimuona first nimemwona kwa gari ana bleed hapa hivi.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Kidogo naona ana address mafans.
Mm.
Kuna paka nini press conference ana address mafans.
Wacha nikuonyeshe nini. Si unajua hii wanasema like angalia jo.
Yeah.
So tunaangalia article fulani ya beaten side.
Aya.
Wachiki amechapwa hii side.
Sasa ameweka hii hiyo siku akiwa anaongea na mafans hapo nje ilikuwa hapa.
Apoko ni drama queen mbaya. Je, hiyo ni jazz. Because hiyo kaka drama queen alafu juu hata kulikuwa na hii story vile kulikuwa na ile list ya Forbes ilitokea like the richest musicians in East Africa. Apoko alikuwa hapo like I'm the richest, I'm richer than Diamond. Hakuna mtu amekataa. You might be richer than Diamond, but it's not from music. Let's be realistic. Apoko alitengeza gado yake sijui aje.
Yeah. Yeah.
Because one minute alikuwa broke, the next minute alikuwa na range, ana hao Karen, anakuwa kana hao smart sana jo.
Yeah. Mm. Mm-mm.
Ana loan, anaishi vizuri jo.
Yeah.
Hey, Iraya inaishi vizuri. Machekiana vile ligongwa na Subaru iko like, hey! Wananigonga na magari si ya pesa mingi wa. Alafu raya imemgonga imetokea na rungu. Unajua watu wengi utokeaga ushatiki wase Kenya waogopa kugonga range. Ati ukigonga range sijui utauza gari.
Yeah. Utauza
Iraya ilitokea na rungu. Ni wasi yani imekuharibia gari alafu inataka kukuharibia mwili pia. Yaani body ya gari plus body ya Hapo kwa shaenda hosi.
bodi yako.
Waka ka drama queen mbaya lakini umecheki hiyo bandage.
Ati hiyo bandage sasa iko hii side. Mi nikimuona ilikuwa hii side na akibleed alikuwa na bleed hapa. Interesting sana.
Lakini kitu moja ile lazima nimpatie shout out. Yoga na one of my dream cars yani. Tutabonga juu ya dream cars zetu at the end. But tunataka tubonge juu ya Mandai leo.
Mm.
Na before tubonge juu ya Mandai, nataka nikupatie like the wildest story ile I don't think umesikia.
Mm. Mm.
Juu ya CEO wa Nissan. Kuna CEO wa Nissan anaitwa Carlos Ghosn.
Mm.
Former CEO wa Nissan.
Mm. Yeah.
Ushasikia juu hiyo raia?
Carlos inamaanisha si Mjapanese hata.
Si Mjapanese, alizaliwa Brazil lakini ni citizen wa nini, Lebanon.
Oh. Okay.
But another interesting thing ni fugitive saizi. Yeah. Fugitive on the run, wanted by Interpol. Ile wewe mwenyewe saizi ukipatana na Carlos Ghosn hapo mnyonge, alafu ita Interpol, I think hata kuna reward kaskorong.
Kunaweza kuwa na reward, okay.
Kuna reward juu ya hii raya. So kitu interesting juu ya Carlos Ghosn ni kuna time Nissan apparently kuna struggle.
Okay.
So vile Nissan kuna struggle, kulikuwa na this upcoming CEO wa Renault, saa ni raya. So ikakuwa invited to Japan. Alafu after kuwa invited to Japan, ikaambiwa like una need kuchange kampuni. The first thing ilido, ili get rid of 20% of the staff.
What?
Iliambia say, "I'll make you profitable in one year." Ili get rid of 20% of the staff. After one year company ilikuwaga profitable. Ah, mpaka wase Japan wako z Nissan ni useless, Nissan inafunga, kuna vile Nissan ni profitable.
Yeah.
Ai, second year profit zime increase, third year kila mtu akasema hii raya ni kila kitu.
Ni kila kitu.
Lakini sasa alikuwaga msee wale hataki kusocialize na watu. Sasa unajua vile juu alikuwa na work for two companies at the same time, so ana work for Renault na ana work for Nissan, so hakuweza kumake friends na either side.
Okay.
Alikuwaga tu ule msee anado job, na hii life unajuaga without friends kuna hiyo element.
Yeah.
So on top of that, ikafika time alikuwa na watu wameanza kupropose nini, Nissan na Renault zimerge. Majapanese hawakuwa wanataka hiyo story.
Okay.
So vile Majapanese hawakuwa wanataka hiyo story, another element ya umse ikacome up. Juu alikuwa CEO wa two companies, alikuwa na get two salaries, salary moja kutoka Renault, salary ingine kutoka Nissan.
Mwingine kutoka Nissan.
Majapanese apparently hawezi kuwa overpaid compared to the rest of the staff, but Europe ni capitalism at its best.
Yeah. Yeah.
So huku salary yake ilikuwa very high, but ya Nissan ilikuwa low somehow. So kufightia Nissan kuna mafavors alikuwa napata, kaa sijui Nissan wamembuy apartment Lebanon ya $14 million apartment, alafu sijui wamemduia nini, wamemduia nini.
Yeah. Wow. Yeah.
Alafu sasa ile time hii merger ilicome, sasa nikakuwa time to bring him down.
Yeah. Yeah.
So akakuwa wanaanza kutafutwa juu ya financial impropriety, ile ma financial misconduct.
Ah. Okay.
So kamsei kametoka, sikamezoea tu kutravel na private planes. Sa ametoka shughuli yake, I think alitoka France, akaland. Akifika kwa airport, ai, private plane, Majapanese washakam wakamchukua. Before ajue, like 1 6 months jela bila any whatever court case kuanza. Akapelekwa kesi ikaanza. After kesi ianze, akawekwa under house arrest. Wacha nirukeruke a few of the details. So after kuwekwa under house arrest, anashinda akiona raia zinamwambia, jo, hapa Japan prosecution win rate ni 97%.
Yeah.
Yani probability ya wewe kwenda free, alafu sasa ana face up to 15 years, ni 97%. Lakini hizi vitu siufikiri zina happen kwa movies, happen in real life. Ninjas zishamu approach, Maamericans zishamwambia ni aje, wewe umesikia win percent ni 97%, sisi tunaweza ku take out of Japan, like tunaweza ku smuggle out.
Yeah.
Huu ni CEO msee ana earn over $20 million a year, that's 2 billion.
Yeah. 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 Yeah.
Anataka kusmuggliwa outside the country. Everywhere anaenda kuna media. Akienda kushonde, media iko pale na yeye. Ndio nakuonyesha hizi vitu siona kwa movie tuko ni impossible.
Yeah.
Juu hauwezi fanya haimaanishi haiwezi fanya.
Imagine impose.
Hii ni Japan.
Yeah.
Usisahau surveillance ya Japan ni next level.
Ni different, yeah.
Hizi ninja ziko zinabonga na yeye, alikuwa ati anaendaga kwa shower, ananinisha shh, afu anabonga, ziko like, Okay, so tutadu hivi, tutadu hivi, yeah."
Mm. Mm.
So ninja zikamwambia, sawa, tunaenda kukamka musicians to Japan na tutakusmuggle out.
Mm. Mm.
Ninja zimefly kutoka US na private plane, zimekam 'cause walifikiria options, tunaweza enda through sea because Japan is an island apparently.
Mm. Mm. Yeah.
Sikuwa najua.
Yeah, it is.
Yeah, oh, sikuwa najua. So through sea unajua mnaweza tafutwa hata ka helicopter kanaweza. Sasa ikakuwa the only safe way ni to fly out. Ninja zilikam, zikapitia through airport, vile si uonaga ma images za wase, so zimechukuliwa picha nini nini, zikakam na music equipment.
Yeah. Yeah.
So zikasema ni ya tunakam kuperform, tunaenda kuperform Tokyo.
Mm.
So zishakam, zikaenda kwa, zikaambia msee sasa, juu alikuwa amezoea ni CEO, amezoea suti nini nini, ambia hii ni siku yako, vaa vitu tofauti.
Mm. Mm.
So msee akaenda akabuy jeans, akabuy vitu za kawaida, alafu sasa akavaa.
Mm. Mm.
Alafu akatoka. So unajua akitoka, wewe una expect CEO msichana suti, wanaona kabuda fulani kametoka kakiona jeans na masneakers kameenda hivi. Akaenda kazimeet hizi ninja kwa hoteli fulani. After kuzimeet kwa hoteli fulani, tukamwambia sasa tunaenda kwa airport. Lakini vile tunaenda kwa airport, tunaenda kusmuggle out.
Yeah.
Ingia kwa hii box ya music equipment. Ka CEO kaliingizwa kwa box ya music equipment na kakafunikwa je. After kufunikwa waka drill zile mahole.
Yeah.
So ndio aweze kubreathe, walizi drill chini.
Yeah.
Alafu sasa ile box ile za ngoma zile inaanza kumuviwa.
Yeah.
Unajua ni ka CEO huko ndani jo hujazoea.
Uko ndani niko sure kuna noise.
Alafu ile claustrophobic, kuna noise, kuna nini.
Yeah, kuna noise cause zinarushwa ndani ya gari, vitu zinaekelewa juu.
Wakaingia kwa speed train.
Yeah.
Speed train ikawapeleka Osaka. Kwa sasa plane iko Osaka, kwa hawezi go through Tokyo.
Yeah. Tokyo, yeah.
Kwa Tokyo security itakuwa different.
Kutakuwa na a lot tighter security, yeah.
So shafika Osaka, wamefika kwa airport. Msana asikia tu anasukumwa.
Yeah. Yeah.
Alafu amefika pale wala sana bongana na manini, wanabongana wale makasta, wanaambia ni aje tumetoka kuperform Tokyo. So saizi tunataka kuishia kuperform nini. So si tulipitia hii area jo, si mnatujua, si mwache tutupite.
Yeah. Yeah.
Alafu mmoja wale ma customs akajoke, ati nyinyi hampiti na music, nyinyi niko sure hapo ndani kuna nini, kuna kademu na smuggle out. Ai. Lakini hawakucheka. Siraya iko inapelekwa. Alafu ile time inapelekwa, kisojua ule ma airport mob, mkienda kwa runway yenyewe lazima nini iende chini.
Yeah.
Kwa sasa hii ni private, so hamwezi pitia zile nini, si lazima muende through.
Yeah.
So akiteremshwa hivi ile kitu ikienda ni ka ina move too fast first of all.
Yeah.
Alafu ikienda kuinuliwa iweke kwa plane, ikaenda kuanguka. Try zile ma design za movie jo. Lakini msee mmoja akaisave, wakamweka ndani.
Wow.
Alafu sasa yuko ndani ya ndege sasa, it's time to leave.
Yeah.
Time yao haijafika 30 minutes, lazima ukae kwa box sana, ngoja ja. After 30 minutes akasikia ina accelerate, alafu zzzz, ikishainuka kwa hewa akaenda wakamtoa, akamwambia ni aje toka, huyu ni CEO jo, amesmuggliwa from Japan, CEO wa Nissan.
Yeah. Yeah.
Hii story sijui vile hatukuisikia, ili make headlines everywhere in the world.
Wow. Everywhere, yeah.
Hapa hatukuisikia 2018, si ati kitu ili happen 1990.
So mpaka saizi hajapatikana.
Kako Lebanon kanaishi the best life. Kanadu mpaka ma press conference, hakuna extradition treaty.
Hakuna huko hivyo, hakuna extradition. Yeah.
Hawezi extradite any citizen. So ndiye akiwa kule ndiye akasema like hizi raia ni juu nilikuwa nataka hii maja ya nini zikaamua kuni bring down.
Ah. Oh.
So lakini raia za Japan ziko vile, na ile vile ubonga.
Yeah.
Wako huyu msee hatutarest mpaka ingie jela. Lakini hiyo story ilinijazz sana jo. Wa kusema assume hizi vitu haziwezi happen in real life.
Oh. Wow.
Hata akamsekenyeka alikuwa like ati anajua kusmuggle out of Japan is not like being smuggled out of Afghanistan or Africa. Hatukosagi kuingia kwa hizo stories.
Ah, hatuwezi kosa, eh.
Hatukosagi kuingia kwa hizo stories. So that's like one of the most interesting stories zile nimesikia. Inaitwa Carlos Ghosn.
Yeah. Being smuggled out of Africa is something different.
Africa ni rahisi sana.
Yeah. So ulisikia kina DMX walismuggliwaga out?
Si ndio? Yeah.
Eh.
Hiyo sijaisikiaga.
Kina DMX.
Nafikiri uliniambia story kalinuka pale ama?
As in walienda kuperform. I think one of these, I think it was Congo, one of these funny African countries. But inakaa mse walikuwa wanaenda kuperformia cause ilikuwa ni ma private party. Huo mse alikuwa na nikaa yani alianza kubehave vifunny na wase, amewaweka kwa hao, hataki waende nje, hataki wafanye nini, anawaambia kitu yote wanataka atawapatia. So wanaanza kuona, ai, what's going on?
Kidnapping.
Washa perform siku ya kwanza vile walisign contract, si wameperform, wanafaa kuishia kesho.
Yeah.
Huo msee anasho, nitawaongezea another 50K mu stay for another day. Ah, sasa nashindwa, ai, maze, I know it's a lot of money, but right now it feels like we're being kidnapped because mpaka kwa mlango wamewekewa guards ndio wasitoke nje. Ikabidi sasa wameongea na kadem fulani ka consulate, American Embassy. Kakakamu kakawasmuggle out of that house usiku.
Oh. Wow.
Kawapeleka kwa American Embassy.
Oh, lakini at least hao walitoka comfortably. Wa, lakini je nakuonyesha wa hii earth, I guess nimekamkulan hakuna kitu impossible. Na hizi vitu si watch kwa movies, si assume tu haziwezi happen juu hatuwezi nini.
Yeah. Yeah.
But hiyo story yao msee ilinibamba sana. But sasa imefanya pia vile tumesema tubonge juu ya mandai leo, 'cause sasa tuliona Range iligongwa na Subaru.
Na Subaru.
Wasa wakaanza ku disrespect Subaru. Alafu
Lakini Ni vile watu wa Subaru wanakuwaga na madharau, but yeah, that's a story for another day.
Alafu sasa kumbuka tuko tunabonga juu ya Rolls Royce ya nani? Ya Diamond.
Ya Diamond, eh.
So hizi raya mbili, okay, Rolls Royce, wacha tuanze na hiyo jina ili kama paje.
Rolls Royce kuna wase wawili.
Yes.
Actually ilikuwa ni msee mmoja 19 huko ma 1900s.
Yeah.
It's 1903, I think.
Early 1900s.
Early 1900s, yeah.
Yes.
Aka kamse kalikuwaga ka engineer fulani tu, Royce, anaitwa Henry Royce.
Royce. Alikuwa anaitwa Henry Royce. Henry Royce, yes.
So vile story saizi vile nimesikia story ziko mbili but ziko similar, few minor differences.
Yeah.
Story ya kwanza ni alibuy ndai na haku like the quality of the car, the engineering, akadecide kujibuildia gari.
Yes. Yes. Yeah. The engineering. Yes.
Alafu nani akacatch attention ya huyo msee mwingine, Charles Rolls.
Charles Rolls.
Huyo msee naye alikuwa some marketing genius, alikuwa ni a car dealer, babi fulani, na alikuwa ni car dealer hapo London.
Alikuwa kababi, alikuwa babi fulani pia. Alikuwa anatoka from the rich family, so yeah.
Akamshow ni aje tunaweza tunaanzisha kampuni.
Anzisha kampuni. Yeah.
So the idea was to make the best car in the world, which,
Yes. Alafu ilikuwa inafaa kuitwa Royce Rolls.
yeah, Royce Rolls.
Kwa nini iliitwa Rolls Royce?
Huyo msee alisema ni alphabetical. Sema Rolls Royce, of course niko sure alikuwa anataka jina yake ikuje kwanza
So ndio ikaitwa Rolls Royce. Yes. Kosa alikuwa anamwambiaga zile za I'd give anything for my name to appear on the car.
to appear on the car.
Alafu saa with that the Rolls Royce was born, si ndio?
Yeah.
Alafu pia nani, kitu interesting ni Charles Rolls alikuwa the first British citizen to die from a plane accident.
Yeah,
Which Kenya hatujui the first Kenyan citizen to die from a plane accident. Like the first black.
I have no idea.
I'd want to know, like the first black.
Yeah.
Na vile alikuwa like, oh shit.
Because hiyo inakaa, oh shit.
Yeah. I hope haikuwa siku yake ya kwanza. Kwa strike, imagine jo ikuwa siku yako ya kwanza.
Kwanza kwa kijiji, yeah.
Umetishia watu kwa kijiji, alafu unakufa. Alafu kwa tulimwambia binadamu hafai kuwa huko juu.
Wow.
So tunataka kujua because Rolls alikuwa like the first British citizen kudedi of your shit la.
Yeah.
Lakini sasa tunajua kuna hii ngoma ilikuwa inaitwa nini? Ngoma ya umse ilikuwa inaitwa ya Cardinal Official na Assassin. Sijui kama uliwaisikia, ilikuwa inaitwa Legacy.
Mm-mm.
So au bongaga juu ya story za legacy. So kuna vile hii ninja sema you'll never see a beamer in a grave. Huu ni Assassin.
Oh.
You never see a rich man run and save. Unajua kitu watu wajuagi, rich man don't, yeah.
Don't save, yeah.
You never see a rich man die of AIDS. Alafu one of the things husemaga, nishaisemaga hapa, you never see a critic on the stage. Unajua kitu kaa hiyo.
Yeah.
But with this pia husemaga you'll never see your legacy. So siku hizi ni kitu moja ile hatusahoigi, like legacy yako ita happen after usha dead.
Ushaded, yeah.
Like now what will people remember you for, sindio?
Yeah.
So like a lot of these people wale wako involved na magari ndio waswali leave legacy, because I think what one people don't know is magari karibu zote ni jina ya mtu, sindio?
Yeah. Yeah, ilikuwa ni Rolls Royce, Mercedes Benz, kuna Porsche ni Ferdinand Ford, Ferrari ni Ferruccio, Lamborghini za watu.
Rolls Royce, Mercedes Benz, Porsche, Ford, Ferrari, yeah, Lamborghini. Yeah, hizi ni majina za watu. These are people who walked on earth.
Ah, yeah.
Wewe unatishia watu na jina ya mtu mwingine. Yani that's how, like that's power, that's a powerful legacy.
Yeah.
Najua. So nilikuwa nataka at least tubonge juu ya raya kadhaa na legacy zao, vile wewe unazichukua na vile mimi nazichukua. Raya kwanza nataka tubonge juu yake ni alikuwa anaitwa Carl Benz ama alikuwa anaitwa nani? Benz.
Yeah, Carl Benz.
Alikuwa Carl Benz.
Carl Benz.
Carl Benz, first thing lazima tumpatie credit.
Yeah.
Alikuwa like yeye alienda, alikuwa mtu wa kwanza I think ku inaitangwa nini ile?
Kutumia combustion engine.
Kupatent combustion engine.
Yeah.
Yes. So lazima tumpatie credit for that.
Your credit, yeah.
What else about Carl Benz inakubamba?
Me, the fact that hii ndio kitu mi huwaga na issue nayo hata saizi vile usikiaga tunaongea juu ya kuimprove public transport system ya Kenya, unasikia kwa wase wakizusha juu ya, oh, so what will matatu guys do, what will these people do?
Yeah.
So mi hiyo kitu waga inanibother sana cause watu walikuwa wanatembeaga na mafarasi.
Yeah.
Carl Benz akasema hii ni mchezo, gari ikatokea. So wale watu walikuwa wanatumia farasi ka mathri zao walifanya nini? Si wali adapt?
Walizoea tu, waliadapt.
Yeah, you adapt, you jump into the new thing. So hata kama hiyo system ya matatu ndio umezoea, kukitokea kitu kingine mpya, since tayari uko na experience huku, unaweza rukia hiyo side ingine na uendelee. So huu Benz aliona yenyewe farasi time yake imepita, wacha tutengeneze kitu ingine inaweza
Yeah. So lazima tumpatie credit for that.
yeah.
Alafu kwanza kitu pia umebring up farasi. So kuna hii jina horsepower. Unaweza ambia kuna raya maybe as understand origin za horsepower.
Horsepower.
Kwa nini si tusemaga gari iko na horsepower fulani?
So si horses zilikuwa zinavutanga hizo carriage.
Yes.
So of course ukiwa na farasi moja ilikuwa inakupeleka speed fulani, distance fulani.
Yeah.
So kuna wase walikuwa wanazifunga mbili, hizo ni horses mbili, tatu, nne tu.
Yes. Yeah.
Yeah, by the time gari zinakuja, I think gari ya kwanza ilikuwa na ngapi?
Like ile waswali test wakafurahia kabisa ni akina Daimler na Maybach.
Na Maybach.
Gari yao ya kwanza ilikuwa na the highest horsepower, ilikuwa 8 horsepower.
Horsepower eight head, yeah, hizo ni eight horses.
Walitishia kijiji.
So basically kama ungekuwa na eight horses zile za kawaida zinapull kitu, ingetoshana na gari ya hiyo msee.
Na sina pull kitu zinaweza,
But now imagine having eight horses running, chances of them trampling each other ziko high sana.
yeah, ingekuwa high.
So yeah,
So hiyo jina ya horsepower, it's literally horses. It's about horse na power yazo.
horses, yeah.
Lakini sasa hapo ndio saa inafanya, wacha to go back to Carl Benz. Reason niko na shida na Carl Benz ni, okay, nitapatia credit the fact that alicome up na yeah.
Combustion engine, yeah.
Shida yangu ni vile suitaga Mercedes Benz Benz, cause let's talk about Mercedes.
Yeah.
Mercedes ilicome up juu ya kamsee fulani kalikuwa naitwa Emil Jelinek, kalikuwa kametoka Austria, ka businessman.
Yeah.
So aka businessman kalikuwa anataka, cause vile as soon as mandai zilitengenezwa, kila mtu alikuwa anataka kurace mandai. So hizi raya mbili, Daimler na Maybach, ndio walitengeneza ile gari ya 8 horsepower, ikapelekwa kurace na hizi ndai zingine, ilikuwa inazitandika 8 horsepower ilikuwa ina siku hizi hata nini, nafikiri boda ziko na, yani hata boda 8 horsepower yeah,
Horsepower. Boda ziko na, I think, about from 60 to about 70 horsepower.
yeah.
Yeah.
Na the fastest itakuwa na what horsepower, ama ni hivyo tu?
Za pikipiki, kuna BMW, I think, ya 1000.
Yes, unacheki.
Yeah.
So try kuimagine gari ya 8 horsepower ilikuwa ina shinda kila mtu. So hiyo ilikuwa ni Maybach na Daimler. Lakini kulikuwa na ka businessman kanaitwa Emil Jelinek, alikuwa anatoka Austria. So yeye akanotice, ah, hizi raya ni maengineer na ni kali. So wacha wakuwa wakinitengenezea ndai. Daimler akadedi. So vile Daimler alidedi, son wake akatake over, wakiwa ukaendelea the job na Maybach. So to mimi, the person who gets the credit for the modern car more than Maybach na Daimler ni hiyo ninja Emil Jelinek. 'Cause unakumbuka vile biashara ilikuwa inadu vibaya, 'cause mabenz zilikuwa zinauzwa, mabenz zilikuwa ugly.
Yeah. Ziko
Sijui kama hii ndio inafaa kwa the first podcast tumeanza kuwekea watu picha. Acha tuambia Zak ndio fanyaga edit. Acha tuone kama Zak atawekea Benz. Benz ilikuwa ugly mbaya.
ugly,
Lakini sasa akina Daimler na Maybach wakatengeneza, like hao ndio waliweka engine mara ya kwanza, wakaweka engine mbele, si ndio?
yeah.
Wakaidesign, wakaileta chini, ikaacha kukaa nini ya horse, ikaanza kukaa the modern car.
Kaya.
Because from that design ndio tume change, tume change, tume change mpaka the modern car.
Kaya. Yeah. Fuck. Modern car.
So hiyo legacy tunapatia RC, like the modern car, how it looks, tutapatia Maybach na Daimler.
Yeah. Daimler.
Na the fact that hao ndio walicome up, Maybach ndio alicome up na nini inaitwa radiator.
The radiator.
Because radiator sasa ndio ilifanya sasa unaweza race car vile unataka juu engine haita.
Aita nini?
Lakini ira inaitwa Benz jo. Ira yako kwanza, wacha to go back stories za Benz.
Mse umechukia, eh.
First, sisi ati namchukia, nachukia the fact suitaga Mercedes Benz Benz, tunafaa kuita Mercedes, as in the wrong person is getting his name, because everyone ubonga juu ya Benz, like the Benz, the coupes, and yani nikonga Benz, Benz, and this is the dude who did the least, unajua.
Mercedes Benz, Benz. Mercedes. Yeah. The least, yeah, out of the two, yeah.
Yeah, hapo ndio shida yangu. Wacha tuanze na the first ride version yako, like the first ride ya Benz and what, right?
Yeah. Nilikuwa ni ako kaburungo kana ka mguu tatu.
Yes.
Na ni mguu kubwa, zile zina ni zikonda hivi kama za baiskeli, ni kubwa kushinda za baiskeli, alafu moja mbele ndogo.
Yeah. Yeah, alafu ilikuwa na power, kwa power na cleaning fluid, haikuwa petrol.
Yeah, haikuwa petrol, eh.
Yeah. Which was a good idea, yeah.
Alafu haikuwa inaweza kupanda mlima, so ilikuwa on flat surfaces, mlima unashuka unaisukuma kiasi. Haya, huu msee akawekewa vikwazo eti haezi endesha hii burungo.
Yeah.
So kuna vile angeweza kuimarket, cause alikuwa ameambiwa na mayor, I think, wa hiyo town.
Yes. Yeah, usiende ugongane na farasi.
Ukigongana na farasi, aliambiwa any type of accident imehappen juu ya hiyo nini, yeye ndio atakuwa kwa makosa. It doesn't matter what the other person did. So msee alienda akafungia burungo kwa barn.
Lakini top investor wake alikuwa wife wake.
Top investor alikuwa wife. Sasa kuna siku msee hayuko kwa hao, wife na watu hiyo wakaingia kwa barn, wakatoa burungo, wakapiga maraundi, wakaenda distance kiasi,
Walienda 65 miles na ilichukua 12 hours.
miles, yeah. 12 hours. Haku cause any accident.
So hiyo ni kama 65 miles ni kama 65 times 1.6, that's like 100 kilometers.
100 kilometers, yeah.
100 kilometers ilichukua 12 hours.
12 hours.
Hiyo ni kaa kwenda Naivasha na 12 hours. Lakini hiyo for that time ilikuwa the shit, because ilionyesha you can go anywhere you want.
For that time hiyo ilikuwa the shit, yeah. Yeah, anytime you want.
Alafu unajua hapo katikati kuna time iliisha ka fuel.
Kafuel.
So wakaisukuma, alafu wakaenda wakabuy hiyo cleaning fluid wakaseti, alafu wakabuy extra, wakanini, wakaenda nazo.
Akaseti, yeah.
Alafu wife pia hakuwa ati kafala, so alikuwa hapo alifanyia ma repairs kadhaa nini nini, vile ili break down.
Yeah. Ah, yeah. So basically hiyo ndio kitu ilifanya sasa ika get into the limelight. So credit pia inafaa kuendea huyo wife, cause yeye ndio alionyesha ako na guts.
Yeah.
Huyu mzee alikuwa ameenda kuifungia.
Inakuonyesha vitu mob, 'cause hata kina Maybach unapata vile sijui engine inaanza sijui nini, ilikuwa sijui wife anajispray ndio sijui nani Maybach akafikiria sijui juu ya kudo nini. So unajua vile su dismiss madem sijui nini, vitu mob zile zina happenigi, because even like one of the reasons people want the best cars, it's because of pussy.
Yeah. Yeah. Because of yeah.
Unajua, the best cars will get you a lot of pussy. Yeah, so kuna hiyo story.
Yeah.
So mi shida yangu na Carl Benz ni hiyo tu, the fact that legacy, when we think about Mercedes Benz, we call it Mercedes Benz, but mostly tukiita one name we call it Benz.
Yeah. Benz. Ni Benz. Benz, yeah.
But the Benz side was like, by the time Carl Benz alikuwa na retire, Benz ilikuwa like one of the ugliest cars.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa inakaa kaa nini ya horse,
Yeah, bado ilikuwa ni kaa hiyo burungo ya horse, yeah.
ya horse, lakini sahiyo wase wa Mercedes, nini hii side ingine, 'cause wacha tubonge juu ya kabuda kanaitwa Emil Jelinek.
Yeah. Yeah.
I think nilikuwa nimeanza kupatia na story yake.
Yeah.
So vile Benz ikuwa inauza kabisa, alafu Daimler kadedi, the original Daimler kadedi, so son wake akatake over.
Yeah.
So ndio huu Emil Jelinek akakama sa akawambia, zi hatuwezi endelea kutengeneza hizi gari za racing, sisi tunataka kutengeneza gari ya kawaida.
Yeah. Yeah.
Huyo msee akaambia, z, I want you to make the best cars and I'm going to order 36 cars from you.
Yeah. Yeah.
The only thing I want ni after you make the best car, name it after my daughter, call it Mercedes.
Yeah. Mercedes, yeah.
So ndio Mercedes ikaanza. So kile raya maybe azijuagi ni kulikuwa na Mercedes na kuna Benz.
Na kuna Benz.
Benz iko inauza kabisa, Mercedes haikuwa inauza.
Yeah.
So ndio at some point zika maja zikakuwa Mercedes Benz.
Zikamaja.
Of course design gani ikatumika ya Mercedes, luxury Mercedes, lakini out here tunaitaga Benz.
Mercedes Benz. Mercedes.
Unachiki yani ila yani legacy, yani aliacha, yani kitu inanikatia yani, because according to hii gari na watu kitu Mercedes.
Mercedes, yeah.
Because hizo picha za Benz I think tunafaa kuonyesha raya je icheki hapo.
Taziweka.
Lakini mse pia nafikiria na deserve credit yake ni Maybach.
Maybach, yeah. I
Because we try to imagine, Maybach alicome up na vitu mob sana. Because
think
apart from hiyo radiator, kwa nini tena alikama?
the piston, I think. It's something to do with the piston.
Yani ayo mse alicome up na vitu mingi tu. Yani ndio kwa unaniambia ukifikiria jua wase unafikiria tu si misuse jina genius, eh?
Yeah, vibaya sana. I hate that shit. I'm sorry, but hii kitu ya kuita ma producers genius, wacheni. Yeah, just leave it alone. Just say they are good at what they do. They are extremely brilliant at what they do, but they're not geniuses. Ma genius ndio hawa watu walikuwa wanafanya hizi vitu.
Yeah. Cool.
Come up with something from scratch. You can't use a sample of a song that's already been made and chop it up and you tell me he's a genius.
Yeah.
No, you're just good at doing what you're doing. Yeah.
Kanye West is a genius, eh?
Yeah, Kanye West is not a genius.
'Cause hata nini, 'cause vitu mob zile si take for granted. Boeing is someone's name.
Yeah.
Yani these are humans who lived on earth, did some crazy shit, died.
Who and did some crazy shit.
Their names are out there. People don't even know that's someone's name. That's how powerful that legacy is.
Yeah. Yeah.
That you've built something, that something stands on its own.
Yeah. Yeah.
Yani iko tu hapo like Boeing. Tukisikia Boeing tunafikiriaga juu ya ndege. Na hii ni raya. Alafu story ya Boeing waga interesting. Because unajua the first plane show aliendaga, alilengwa.
Yeah. Yeah.
Yuko like, ani aje jo, nataka si mniachie karaida hapo niingie. Hakuna mtu alikuwa anashughulika naye. Raya ilingoja hapo 2 days jo.
Hakuna mtu anabonga naye, ndiye akajama akaenda akaanzisha kampani yake.
Yeah. Oh.
Yani kuna wasee yani legacy. Alafu ile kitu nani udhi ni ukiangalia hata legacy ya Mandai, uangalie Japan kulikuwa na Honda iko hii side, alafu the Toyota brothers walianzisha Toyota.
Yeah. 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 Yeah.
Honda bado tunabonga juu yake.
Yeah.
Toyota of course it will change to Toyota, but still sisi jo bado tuko hapa ati tuna expect akina Pastor Owuor watuletee solutions.
Yeah.
Nachiki na hapa ndio Africa inanikatsia.
Ati Boeing alikaa for 2 days ndio
2 days jo kwa katent anangoja raya zimwachie aende ka ride.
ride. Eh.
Zilimlenga jo. Asa alipitia vitu. Alafu kuna kamseka alikuwa anatoka, kalikuwa kanatoka nini? Kuna kamseka alikuwa anatoka Netherlands, kalikuwa anaitwa Fokker. So jina yake inasound kama Faka.
Fuck, eh.
So Fokker pia kalikuwa kali nini, aliiba something from Ford.
Eh.
Naona Ford alikuwa kaki investor. First of all, Ford, reason Ford alikuwa anataka mandai, because Ford ndiye alifanya kila mtu anaweza own ndai. Because ndai zikianza zinafaa kuwa for the rich.
Ilikuwa tu ni for the rich, yeah.
Because hata Benz ya kwanza ilikuwa like 10 times as expensive as gari ya kwanza ya Ford. Unajua. So yeye ndiye alifanya kila kitu ikaenda base ikaenda chini.
Chini, yeah.
So aka kamseka anaitwa Fokker kalitoka Netherlands kakaenda US, kanaona kila mtu anadu planes, kakaamua pia zikanaunda planes, wacha kaenda huko.
Yeah.
Alafu akasikia Ford anatengeneza plane ya three engines. So chikigizi zilikuwa na nini tatu. Kwa hizi manini tatu whatever.
Yeah, propellers.
So alafu sasa still pia zilikuwa zinatumia engines tatu somehow.
Yeah.
So akamsee kuona nani wamedesign hivyo, kakaenda kakadesign haraka haraka, but sasa kalikuwa anatumia mbao.
Yeah.
Akina Ford after kaunda hii yake, juu walikuwa wanajua ni idea yao, so akaunda the same thing using aluminium. Wacheki.
Oh, yeah.
So asi akamsee ka crash, alafu so vile waliunda yao ya chuma, kashapigia Ford kako, we ni mwizi nini nini. Ford anacheka tu. Alafu plane yake msee ikaenda ika crash.
Yeah.
So after i crash, ai, juu inatumia mbao. So of course mbao huko juu sijui nini ika crash. Biashara ikaenda tu chini, kakuwa bought out kaka.
Oh. Wow.
So kuna raya jo zimeishi earth zile zimeleave legacy zingine yani. Zile lazima ubaki umeadmire. So tuliamua tu acha tu admire hizi ninja, lakini
Na hiyo story ya kufanya kitu juu msee amekujamisha inanikumbusha story ya nani, ya Enzo Ferrari na Ferruccio Lamborghini.
Au pia alikuwa, kuna alikuwa nani alikuwa anaundaga matrela?
Ni Lamborghini alikuwa anatengeneza matractor za farming.
Alikuwa anaunda matrakta,
Kamake do kiasi akaenda akabuy ka Ferrari, but clutch ilikuwa inachomeka saa zote, so akaswap clutch ya hiyo nini na ya tractor yake na ikawork poa. So akaenda kuambia Enzo, ni aje, hii nini yako jo, kuna vile nimeweka clutch ya tractor na inafanya vipoa, I think maybe mnafaa kuimodify. Mzee akamshow, acha ujinga.
Ambia kuna place inaitwa Kajitombe.
Akajita huko katengeneze matrakta, wacha watu wa magari watengeze magari. Msee alijam. Akamwambia sawa. The next year alikuja hapo na Lambo. Competition ingine ya ajabu.
Si ndio? Na Lambo ikakuwa born tu hivyo.
Hivyo tu hivyo.
Ferrari. Yani siku hizi hakuna mtu anaga Lambo anafikiria juu ya trailer. Yani tractor.
Tractor.
Alafu unajua tractors zili play a very big role. Kwa hata nani alikuwa obsessed na tractors, Ford at some point.
Ford,
Yeah, 'cause Ford kalikuwa kameboeka nani. Alafu Caterpillar. Sijua Caterpillar ilianzaga the Holt brothers.
Yeah.
So ni family fulani hapo. Walitengezaga nini, wali invest, like they put everything in it. Alafu saa ati unapata nini, walikuwa wanaitumia kunini mashamba, lakini zilikuwa zinashinda zikikwama.
Yeah.
So in the process wakaamua kuseti hizo inaitwa ni ka chain, kuna vile useti ndio iweze kumove.
Yeah. Yeah.
So ikimove, wamejazika, wanaiona kwa nini na kama, alafu mmoja anaambia bro wake mwingine like, oh, it's moving like a caterpillar. Alafu nikasema like, ah, let's call it Caterpillar. So cat ikakuwa born. So kila pahali unaendaga Nairobi unaona macat zina, these are actual people who lived.
Oh. Yeah.
Yani to me that's a legacy.
Yeah. Yeah.
Alafu you are not only rich, you are rich because you created something. Si kama hizi raya za Kenya, raya ni rich lakini hakuna kitu, ni do sijui nauza kuku, sijui kuku gani unauza unapata $1 billion.
Yeah. Ni rich but ujui hakuna kitu umefanya.
Wewe
Acha ujinga.
acha kutudanganya. Pesa ya kuiba umeiba, unacheki. So hiyo ndio imebidi at least to shout out hizi maraya juu legacy ilikuwa dope sana.
Yeah. Yeah.
Lakini still tukimalizia, dream car yako gani? Mi yangu I think raya zote zinajua.
Yeah, oh yeah. We na yako inajulikana.
Imekuwa consistent.
But lakini kuna ziko In two stages.
Yes.
Kuna the family car and then there's the what's a personal, hiyo inaitwaga midlife crisis.
Yeah. Personal. Yeah.
Yeah, so yangu ya midlife crisis unaijua ni
Gani gani? I think ushaniambia gani, VW.
Porsche 9, Porsche 911 at the top, but saa ile realistic ni VW GTI Mark 2 ama 3, and then hiyo ikikosekana Ford Focus RS, hiyo ikikosekana
Yeah. Okay. Yeah. Yeah. Nakuwa kuna time, yeah, Ford Focus kuna time ilikuwa imekumaliza, nakumbukaga.
RS, hiyo ikikosekana ni Honda Civic Type R. Hapo midlife crisis tumefunga.
Oh, na family?
Family ni kama wewe hapo Range, but ikikataa kabisa ni Volvo XC90.
Yeah. Yeah. Well, 'cause mi nakuwaga hiyo range autobiography, lakini sasa na kasi autobiography Vogue, 'cause hizi raya za Kenya I think zina need kusikiza nani, zina need kusikiza Big L, na zina need kusikiza Jay-Z.
Yeah.
'Cause raya za Kenya waga zime rank sport over Vogue.
Sport kushinda Vogue. That's the dumbest thing ever.
Sinakuwaga ile nani ilikuwaga, wacha nitafute hiyo lyric jo, ilikuwaga ile ya Big L.
Yeah.
Big L alikuwa anasema gani? Ilikuwa kwa Way of Life ya DITC.
Oh.
Alikuwa, "You nerd nigga, you had jigger, now get your change."
Oh.
Hizi raya zinaendaga kwa hizi manini zinaitwa makayad, naonyeshwa Range Rover Sport, namba hii Range Rover Sport, hii ni sport jo, hii nitakupatia na 4 million, hii ni Vogue nitakupatia na 3.5. Raya juu nasikia sport ina buy na 4. Hii ase au make dough au make a killing na sport, unajua, 'cause hiyo China.
No, yeah, no sport, yeah, because people are,
Alafu unajua siku hizi musemaga kuna ignorance ingine ile it's personal, 'cause just go to landrover.co.uk, angalia price za magari, utanotice Vogue ni expect kushinda sport.
yeah, sport, yeah.
Like
And then kuna levels, there's the entry levels.
yeah. By the time inafika autobiography, now the biggest dick in the room, unajua, like pap.
So a lot of niggas, yeah, yeah. So in the room, yeah.
I think ile Ninja ilikuwaga na autobiography, najua ilikuwaga na Maybach, the prominent DJ ilikuwa na Maybach.
Maybach, yeah,
I think ilikuwa na autobiography pia. Hii ilikuwa ina drive the finest shit hiyo, like kitu moja ikikam to taste za mandai, prominent DJ waga nimemrank mbaya.
Alikuwa yeah, huyo alikuwa,
Yeye alikuwa na drive, alafu ndo that's why alikuwa na get like the wettest pussies pia yani.
yes, you know.
Jo, prominent jo. Saizi iko pahali amejam na sisi. Watu wangu, siwezi jitetea. Siwezi jitetea jo, niacheni nilale. Sasa hiyo Magufuli yuko, "Ah, tumezoea hao." Because Magufuli niko sure wakamechoka mbaya na sisi yani. Yeah. So leo tumeamua to do like the most whatever show, like some of the people we admire, because I'd really love to leave a legacy.
Yeah,
But legacy yangu sitaki kuwe, nataka kuwe based on education. So like my ultimate ultimate legacy nataka ikuwe something educational, but ocha, not Nairobi. I feel like Nairobi too much has been done, najua, for Nairobi. So we feel like if I can start something educational ocha, and if it's not educational, then it's either going to be an MMA ama boxing gym, lakini strictly ya raya za ocha.
Zaocha.
So unaweza toka place ingine, lakini itabidi uende ocha, because I feel like that's the only way kubuild economy ya ocha.
Yeah.
So like in my mind, like the vision muaga nayo ni kuget like a former MMA fighter US, from the US, mwambia like, "I can give you this piece of land in Africa, you can grow your food, kuku ni za kienyeji, whatever, like very good food, whatever.
Yeah.
But now I want you to teach these motherfuckers, because motherfuckers can fight.
Si uliona?
Alafu niggas have heart."
Yeah, na uliona. Yeah. Si ati vile alikuwa na rungu yako anaweza wange kaenda pia.
Ati yeah.
Niggas can fight out here.
Niggas can fight jo. And Apoko can receive on the other side. Aja, kuna mtu wa kufight lazima kuwe na the receive on the other end.
The receiver.
So mwaga na hiyo nini, nafikiri na feel like MMA ama boxing, na feel like Africa has a lot to offer so far. Tuko na Nigeria na Cameroon, sindio, akina Ngannou, akina what, but I feel like there's so much.
Yeah.
So like that, I'd want that to be part of my legacy, unajua ile.
Okay.
So that's we legacy unataka kuacha gani?
Phew, I've never thought of it.
Yeah. Ama we nikawa wife, because wife uniambiaga ajali juu ya legacy, ya nataka tu kuishi maisha mzuri, msipomkumbuka shauri yake.
Yeah. Yeah, me too ni yeah.
Mi lakini muaga na obsessed somehow na living forever, but I know it's not realistic.
Ah,
So the only way to live forever through legacy.
ni legacy, yeah.
Yeah.
Okay. I'll probably have to think about it. Like it never crossed my mind.
So tukimalizia saa basi, Kuna mse aliuliza very interesting question kwa Facebook.
Yeah.
Alisema there's so many like very staunch Christians out here, but what's happening right now in the world is gene editing imeanza.
Oh yeah.
Now the way gene editing is happening, at some point we'll be able to cheat death by delaying kuzeeka, because unajua kuzeeka kile happen ni genes, ile the copying inakamigi inakuwa inazeeka, then inaanza kukopi vitu vibaya, then skin tunaanza kuzeeka.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah.
So now through gene editing we can delay that, like tunaweza kuwa tuki anything ile imeharibika tunaenda tunaireplace.
Okay.
So that means you can stay young forever. So aliuliza, if you could stay young forever, what would you choose, going to heaven ama living forever on earth?
Yeah. I will live forever. Yeah.
Aziz aliuliza raya zimeokoka, like Aziz kusema hakuna, kila raya sema heaven, heaven.
Zile za heaven, eh? Oh.
Hakuna mtu anataka kwenda heaven. Kila mtu anataka hii hapa, hii ndio tamu.
Yeah, yeah. Hii hapo waganoma sana. Hii ndio tunataka.
Yeah, so aliuliza hiyo, hakuna raya ilianza.
Hiyo.
Mimi nilifind tu ikiwa funny because there is no one ata choose death.
One.
No one will choose death because everything we are told happens after death.
Yeah.
We are just told, no one knows.
No one knows, yeah.
So the only way tunajuaga ni hapa earth kanza ku nice.
Hapa the devil you know.
Yeah, alafu I try to imagine nilikuwa sure tu you are young forever.
Yeah.
Si ati utazeeka, unajua ukizeeka uta embrace death.
Yeah.
Nakumbuka last time nikibonga ilikuwa controversial nikisema at some point it's not gone too soon.
Yeah.
Lakini unajua nikaa niko 120 ama niko 150 na nakaa hivi, nikidedi ni gone too soon. Kwanza naweza jam, mi kaa nakaa hivi at 150 nakaa hivi na kuna raya iko ka 50 inakaa imezeeka kunishinda. Yule nataka iende kabla mimi niko like kila kitu bado iko poa bana. Hata bibi hali, bibi ya complain.
Nakumbuka hiyo raia yetu ilikuwa naambia ati hata uliza mamange.
Ile raya yetu ilikuwa kana hizo.
Ati hata uliza na yuko hapo hivyo.
Unajua kuna wase haja kuunderstand. Asi unzataja.
Siwezi taja, huyo mwanzo anakuwaga mnoma.
Zako kana za ovyo. Zako ngambia uko na za ovyo kwa nini? Show inaitwa Iko Nini. So ni Iko Nini.
Huyo madha anaweza kuja mi umuogopa mbaya.
Omadha, mi funny enough simugo na mtu naogopa hii raya. Kuna majuzi I think ni Marsdale. Marsdale ameniambia tubonge juu ya kuna hii story bado inaendelea. Story ya nini? Kuna story imefufuliwa ya ICC. So ICC kuna story ya apparently witnesses were intimidated, blah blah blah.
Yeah.
Na the specific case ni juu ya WSR na Sang. So msee aliniambia tutoe opinion. Nikamwambia z, we don't have an opinion.
We do not have an opinion.
Hatuna opinion.
Opinion, yeah.
Ikikam tu, lakini umadha tuna opinion. So Zack anabonga juu ya the
We.
Iko Nini.
Mi hata hiyo iko nini sisemi leo.